Ni Front Page Recap. Gazeti Uhuru ukweli daima limeandika Rais Dr. Samia ashtukia kasi saratani kwa watoto, ukurasa wa pili, na kuna habari picha yenye kichwa cha habari uzinduzi. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa na mwenyekiti wa bodi ya usimamizi wa hospitali ya rufaa ya kanda ya kaskazini KCMC, mkuu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT, Askofu Dr. Alex Malasusa akizindua jengo la tiba ya mionzi hospitalini hapo mjini Moshi mkoani Kilimanjaro jana. Rungu zito kuwashukia wawekezaji janja janja. Muswada wa sheria bodaboda kicheko, ushuru wa bidhaa 5% kuondolewa. Mrithi wa Balozi Zena aapa atoa ahadi, ni katika ukurasa wa tatu. Huu hapa mkakati wa serikali kwa wafugaji, ukurasa wa nne. Na Waziri Mchengerwa ambaye ni mbunge bora Afrika ataja uwekezaji sekta ya afya. Mwanga wa Jamii, gazeti Nipashe limeandika aliyemuua baba amuua na babu, yadaiwa ni ili kuficha ushahidi. Ndugu wasimulia mkasa ulivyokuwa, aligomea watu. Habari ukurasa wa pili. Rais Lungu kuzikwa baada ya kukaa mochwari mwaka mzima. Mke wa Tundu Lissu amwaga machozi bunge la Ulaya. Habari ukurasa wa tatu. Samia aagiza utafiti saratani kwa watoto, ukurasa wa nne. Wanawake wakulima wa vitunguu Same waimarisha uchumi wa familia, na wazazi waonywa kununulia watoto silaha bandia. Kwa ukweli na uwazi, gazeti Zanzibar Leo limeandika Dr. Mwinyi amwapisha katibu mkuu kiongozi. Habari ukurasa wa pili. Iran Oman wajadiliana usimamizi mlango bahari wa Hormuz. Serikali yaahidi kulipa fidia barabara ya Fumba Mazizini, na Dr. Mwinyi akaribisha ushirikiano na taasisi za kifedha. Mhanza Enterprises ni wauzaji wa viatu vya aina tofauti, ukihitaji gumboot, moccasin, kubazi, yebo yebo, viatu vya watoto, viatu vya shule, bajaji, sendro za aina tofauti. Wanauza kwa jumla na rejareja, na wana viatu vya kike, vya kiume, vya kitoto na vya watu wazima. Bei zao ni rahisi sana. Wasiliana nao kupitia 0685 15 83 86. Gazeti bora Mwanahabari limeandika Rais Samia asogeza huduma za kibingwa karibu na wananchi, azindua jengo la tiba ya mionzi kwa wagonjwa wa saratani hospitali ya rufaa KCMC Kilimanjaro. Soma ukurasa wa tano. Dr. Mwigulu asema bidhaa bandia zinahatarisha maisha ya wananchi, ukurasa wa tatu. Wiki ya usimamizi wa umma yaonesha kwa vitendo taasisi za umma zinavyotoa huduma karibu na wananchi, na WRRB yaanza utekelezaji maagizo ya waziri mkuu. Gazeti Mwananchi limeandika sheria ya fedha ya umma yaachia, kukiwa na picha pia ya waziri wa fedha Mheshimiwa Balozi Hamis Musa Omar. Habari ukurasa wa nne. Chunguza sababu magonjwa ya moyo kuweka kambi kaskazini. Habari ukurasa wa tatu. Chadema CCM watikisa anga la siasa mikoani. Habari ukurasa wa 14. Ahueni NRFA yajitosa kuokoa bei ya mahindi ni katika ukurasa wa pili. Na baa maarufu 13 zafungwa kwa makelele Dar es Salaam. Sauti ya Mtanzania, gazeti Tanzania Leo limeandika Dr. Samia asisitiza viwango vya dunia, afurahishwa kukuta vifaa vya saratani vya hadhi hiyo KCMC. Habari ukurasa wa tatu. Mwigulu awasha moto uzalishaji bidhaa bandia. Maboresho ya uwanja wa ndege Kigoma yafikia asilimia 60, ukurasa wa pili. Rais Mwinyi amuapisha Mansura Ikulu. Dr. Samia awafikia vijana wanawake wenye mahitaji mikopo 15 asilimia, na uwekezaji binafsi utaimarisha sekta ya nishati. Lengo ni kukidhi mahitaji ya umeme nchini.
Habari ukurasa wa 4. Chanoga Agrovet ni serikali ya pembejeo za kilimo na inakutangazia punguzo la viuagugu visivyochagua pamoja na dawa za kuua wadudu. Wana mbegu bora za mahindi, mbegu bora za matikiti, mbegu bora za nyanya za hybrid kama vile Mkombozi, Bansali na Kipato. Pia wana mbolea za majani, mashine za umwagiliaji za water pump pamoja na mipira ya umwagiliaji. Na katika kipindi hiki cha msimu wa mavuno ya ufuta, Chanoga Agrovet wananunua ufuta kwa bei ya juu kabisa kutoka kwa wakulima. Pia wanatoa ushauri wa mazao mbalimbali na kutembelea mashamba. Namba zao ni 0784 90 75 35. Ni gazeti Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza lililoandika Tanzania kuzalisha tani milioni 1 za korosho ni mkakati wa miaka 4 ijayo, lengo kupunguza kuuza korosho ghafi. Habari ukurasa wa pili. Kuna habari picha ikimwonyesha Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akipanda mti aina ya stafeli kama kumbukumbu ya uzinduzi wa jengo la tiba ya mionzi katika hospitali ya rufaa ya kanda ya kaskazini KCMC. Waliochelewesha watumishi wa umma kupandishwa madaraja kuchukuliwa hatua, ukurasa wa 4. ACT Wazalendo ya hoji bei za mafuta kuwa juu licha ya serikali kutoa ruzuku. Zaidi ya wafanyabiashara 3752 kushiriki maonesho ya Sabasaba. Waziri Katambi akemea siasa za chuki. WRRB kutekeleza maagizo ya waziri mkuu, habari ukurasa wa 4. Na REA yaing'arisha nishati safi Expo 2026 Dar es Salaam. Kata kiu ya michezo na burudani, gazeti Mwanaspoti limeandika mbele kwa mbele, Yanga Simba za tinga ligi ya mabingwa, ni katika ukurasa wa pili. Moto wa Simba mwamba ni huyu hapa, ipo ukurasa wa 10. Upande wa pili umaarufu wa Jay Melody ni nyingine ambayo ipo humu. Wamenyongwa ukurasa wa 20, na Aziz Ki ikibuma chuma kinatua. Hii ni Front Page Recap. Mimi naitwa Kuddoz.